Mchana wa Alhamisi Septemba 8, 2022, upepo ulibadilika baada ya taarifa kutoka ndani ya kasri la kifalme la UK, Buckingham Palace, kutoa habari kuwa hali ya Malkia Elizabeth wa pili haikuwa njema na aliwekwa kwenye uangalizi maalum. Mambo sita usiyoyafahamu kuhusu Malkia Elizabeth wa pili. Malkia Elizabeth wa pili ndiye mtawala katika koo ya kifalme aliyetawala kwa muda mrefu zaidi barani Uingereza, ambaye alipokea kijiti cha uongozi kutoka kwa baba yake Mfalme George wa sita mwaka 1952. Alizaliwa Aprili 21 mwaka 1926. Kabla hajafariki, alikuwa ndio kiongozi wa pili kwa viongozi walio na umri mkubwa zaidi duniani ambao bado walikuwa madarakani. Malkia Elizabeth wa pili amekuwa akiigizwa katika filamu mbalimbali. Moja ya filamu maarufu ni The Crown, ambayo Olivia Colman amevaa husika wa malkia. Swali zuri la kujiuliza ni kwa kiasi gani unamfahamu malkia huyu? Hizi ni sifa sita za malkia huyu ambazo watu wengi hawazifahamu au wamezisahau. 1. Hakutarajiwa kuwa malkia. Licha kuwa na desturi kwamba kila mtoto anayezaliwa katika familia ya kifalme ana nafasi ya kuwa kiongozi, yani kuwa malkia au mfalme, kuna utaratibu wa kurithishana ambao hufuatwa na baadhi ya watoto katika familia tofauti za ufalme mmoja hujua kabisa kama nafasi haziwezi kuwadondokea. Ndivyo ilivyokuwa kwa Elizabeth wa pili, kwani uongozi ulitakiwa kuwa kwa familia ya mjomba wake Edward wa saba, lakini alijiengua katika mnyororo baada ya kumwoa mwanamke aliyeachwa na mumewe, jambo ambalo ni kosa kwenye familia yao. Mwanamfalme hapaswi kuwa mwanamke aliyeachika. Hivyo baba yake Malkia Elizabeth wa pili, George wa sita, ndiye aliyepewa kijiti cha kuwa mfalme na kuwasha taa kwenye njia ya Elizabeth kuwa malkia, ambaye alirithi kijiti baada ya kifo chake. Namba 2. Ni mke na mama wa watoto wanne. Malkia Elizabeth wa pili aliolewa Novemba mwaka 1947 baada ya kutimiza miaka 21 na binamu ya Prince Philip ambaye wamechangia bibi mzaa bibi, yani wote ni vilembwe wa Malkia Victoria. Walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Prince Charles, Prince Anne waliozaliwa kabla Elizabeth hajawa malkia. Wengine ni Prince Andrew na Prince Edward waliozaliwa baada ya kuwa malkia. Namba 3. Anauchukia mwaka 1992. Kama ilivyo kwa watu wengine ambao hujikuta kwa sababu tofauti wanazichukia siku, tarehe au mwaka, basi malkia naye ana mwaka anaochukia sana ambao ni mwaka 1992. Mwaka huu haukuwa mzuri kwake na kwa familia yake, kwani kwa sababu tofauti ndoa za watoto wake watatu zilivunjika, Prince Charles, Prince Andrew na Prince Anne. Hivyo aliamua kuita mwaka mbaya zaidi kwao. Namba 4. Amewahi kupokea zawadi ya kustaajabisha. Malkia Elizabeth amewahi kupewa zawadi za kustaajabisha wakiwemo wanyama, kama ilivyo desturi kwa baadhi ya watu kupewa wanyama waendapo kusalimia ndugu zao kama babu, bibi, wajomba na shangazi. Malkia alipewa kobe wawili mwaka 1972 alipokuwa anatalii visiwa vya Shelisheli. Pia alipewa mtoto wa tembo aliyeitwa Jumbe na rais wa Kameruni mwaka huo huo wa 1972. Namba 5. Ameshuhudia marais 14 wa USA wakitawala tangu awe malkia. Tangu ashike rasmi umalkia wa Uingereza, Elizabeth ameongoza sambamba na marais 13 wa Marekani ambao ni Rais Harry Truman aliyemkuta madarakani mwaka 1947, Dwight Eisenhower mwaka 1953, John F. Kennedy mwaka 1961, Johnson mwaka 1963, Richard Nixon mwaka 1966, Gerald Ford mwaka 1974, Jimmy Carter mwaka 1977, Ronald Reagan mwaka 1981, George H.W. Bush mwaka 1989, Bill Clinton mwaka 1993, George W. Bush mwaka 2001, Barack Obama mwaka 2009 na Donald Trump mwaka 2017 na Biden ambaye yupo madarakani, na bado malkia alikuwa hajaachia kijiti ambacho sasa amepokea mwanaye Prince Charles mara baada ya kufariki. Namba 6.
Ni kosa kuendelea kula kama malkia ameshiba. Kuna mengi sana ya kustaajabisha yanayomuhusu Malkia Elizabeth wa pili. Leo tumalizie na hili. Endapo mtu angepata bahati ya kula na malkia meza moja enzi za uhai wake, basi sheria kuu ya kuzingatia ni kwamba malkia akishashiba na kuweka kijiko mezani, watu wote mnapaswa kuacha kula, kwani ni kosa au mwiko kuendelea kula baada yake. Mwisho. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.